Sasa hawa ni kuku wameshavuka stage ile ambayo tuliofika. Hawa tayari wana mwezi mmoja na wiki 2, maanake wameshapata chanjo zote zile za mwezi mmoja, na wakishafika ina maana hawa saizi hii tayari kama ni mfugaji umeshapiga hatua, maanake wameshamaliza chanjo zote tulizozielezea pale. Wameshamaliza chanjo ya kwanza ya Newcastle, lakini wameshamaliza tena chanjo ya pili ya ndui, lakini wameshamaliza tena chanjo ya tatu ya ndui. Na baada sasa ya hapo tukawapa chanjo tena ya Newcastle. Lakini baada ya kumaliza chanjo ya Newcastle, wiki ile ya 5 tumewapa tena chanjo ya ndui. Manake tayari una uhakika sasa wa kuku wako kuhakikisha unawafuga kwa faida. Sasa hapa kitu cha kuzingatia wakishafika heji hii ni zingatia sana mafua. Na mafua utakuwa unawapa ndani ya miezi miwili miwili. Wape ile chanjo yako ile ya Trinsul, na yenyewe pia utakuwa unawapa chanjo ya Trinsul, lakini zingatia tena kuwa unawapa chanjo ile ya Newcastle ndani ya miezi miwili na nusu. Kila miezi miwili unawapa chanjo ya Newcastle. Lakini tena pili, zingatia tena kuwa unawapa chanjo ile ya ndui. Hapo tayari unakuwa umeshakamilisha ugonjwa huu. Kingine ni usafi na chakula, kama ulivyosema, unaweza ukahakikisha wanapata. Sasa hapa changamoto wakishafika heji hii ni tofauti na heji ile. Hapa cha msingi ni kuzingatia ni usafi kama tulivyosema, na chakula, na kuhakikisha unawapa chanjo ili kuepukana na nini? Na magonjwa. Hawa tayari bado miezi 3.5 waanze kutaga mayai. Na tukishatoka sasa hapa tunaelekea sasa kwenye kuku sasa wale wa miezi 3. Wameshatoka age ya miezi 2 wanaenda miezi 3, ambao sasa ndio tutaelekea hapa. Nafikiria kwa maelezo ya hawa kuku utakuwa tayari umeona faida. Na pili, nimetoa kitabu. Please, kama utahitaji mafunzo katika haya tuliyoyaongea, nimetoa kitabu ambacho kitakuelekeza hatua kwa hatua ya ufugaji wa kuku kwa faida. Karibu sana katika channel hii, na please, kama unaona kabisa kwamba hii inaweza ikawasaidia watu wengine, like kwa mtu mwingine, ili tupeane uzoefu na jinsi ya kuweza kuwa na mbinu ya kuweza kusaidia watu wengine ili tuweze kukumbukana na changamoto hii ya ukosefu wa ajira. Ajira zimejaa na ndio kama hizi ambazo tunazoziona. Hawa tunaoona hawa ni wako 150. Ni kweli wako 150. Wako kuku 150 hawa. Wako kuku 150 ambao tumewakuza, lakini vile vilikuwa vifaranga 325 ambavyo tumetoka na maana pale. Kwa hiyo hawa wako kuku 150 ya.